Mmeperform leo na timu ya taifa ya Ng'ombe, mchezo mmeisha, mmeshinda goli 2-0. Ukiwa kama mtazamaji, ulikuwa ukitazama mchezo huo, umeona vipi viwango vya wachezaji wenu wapya ambao mmewasajili?
Ilikuwa performance nzuri kwa kweli, tumefurahia wote, kila mtu ameona vijana wamecheza vizuri, especially wachezaji hao waliosema ambao tumewasajili. Kwa maoni yangu mimi, of course, Sure Boy alistahili kuwa man of the match leo, ameperform vizuri sana. Kwa ujumla timu yote imeperform vizuri, sio mchezaji mmoja mmoja, na tumepata ushindi. Tunashukuru mechi hii imeisha, tunaangazia mechi ijayo.
Kuna lolote kuhusiana na usajili, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye dirisha la usajili na mmekuwa mkitoa surprise nyingi sana. Kuna lolote kuhusiana na usajili hapa katikati?
Kama itakuwepo itaonekana, lakini so far tumeshafanya usajili ambao tumeshautangaza. Sisi taratibu zetu sasa hivi zinaeleweka. Tukimalizana na mchezaji hatuzungumzii tetesi, tunazungumzia vitu ambavyo vimekamilika. Maana unaweza ukatoa ahadi afu zisikamilike, watu wakakuuliza tena baadaye. Kwa hiyo tunasubiri kila kitu kimekamilika, tunautangazia umma.
Zipo tetesi za kwamba mmewapindua Simba kwenye usajili wa mchezaji Phiri kutoka Zambia. Hizi zina ukweli kiasi gani?
Kama nilivyosema kwamba siwezi kuzungumzia tetesi. Mimi kama kiongozi nataka nizungumzie vitu ambavyo ni facts. Hizo tetesi nitawachia ambao wanafanya tetesi. Kwa hiyo sisi kwetu tunapokamilisha taratibu zote, tunafanya mambo yetu kwa usiri, kwa ukimya. Tunapokuwa tumemalizana na mchezaji basi tunaweka hadharani.
Unadhani usajili ni lazima uwe siri kwa sababu kama ni siri hata sio lazima kuwatambulisha?
Ndio maana nikazungumza kwamba unapotambulisha, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani. Utamsajili mchezaji ofisini, lakini atakuja kuperform uwanjani, na haki ni haki ya mashabiki kujua klabu yao inafanyaje. Lakini wakati unafanya taratibu zile za kuelekea huko, sio lazima kuziweka wazi. Yako mambo mengi ambayo hatuyaweki wazi mpaka anapokuwa amekamilika, sio usajili tu peke yake. Sisi kama klabu tuna mambo mengi tunafanya, program nyingi, lakini mpaka atakapofikia wakati wa kwenda kwa ajili ya matumizi ya umma ndo unazipeleka huko. Shukrani.
Asante.
Asante.